Alikuja kwa nyumba saa 6. So nikauliza ni nani. So hiyo time nilikuwa nimepea msichana off. Nikauliza ni nani, akaniambia ni yeye. But juu hatujakosana kwa roho yangu, mimi nikafungua mlango. Aya, kufungua mlango tukaanza maswali.
Mlango ya.
Kakuwa sasa tumeanza violence, kujibizana, hivyo hivyo hivyo. So hapo ndio mtoto alikuwa amelala, mimi hata sasa tukaanza ni sasa tumeanza kurushiana mangumi hivyo, si unaona? Like umekuwa violent kwangu.
Ilikuwa like a physical fight hivi.
Yeah. Though not, it was not really physical. Yes, haikuwa hata hiyo because mi napenda kunyamaza at times, eh.
Yeah.
So yeye ananiuliza na nyamaza, so yeye anajam juu ya hiyo. So alikuwa anajua nimefanywa CS. So mimi niona nimetoa tu razor blade kwa mfuko. Ameanza kunikatakata hiyo kidonda. Una imagine alinikatakata hiyo kidonda na akatoka, aliniacha nikibleed kabisa kabisa.
He. Na hiyo after umefanyiwa CS, hiyo kidonda ilikuwa imekaa for how long hivi?
Ilikuwa imekaa one year, almost one year.
One year. Na kuja akaikata.
Yeah, alikuja tu hiyo kukatakata huko juu kuharibu kabisa. Yeah.
Na hiyo time ulikuwa kwa nyumba peke yako ama huyo msichana kazi alikuwa?
Ah, hakuwa, it was on Sunday.
It was on Sunday. Okay. Oho, sasa wewe kwa hiyo experience, did you maybe feel like ureport hiyo kesi ama uliachana tu nayo?
You see, after he left, nilijaribu kuangana nikaenda kwa neighbor. Then hiyo place nilikuwa nakaa ni apartment. Apartment sasa ile yenye hata mtu akifanya sauti huwezi sikia. Si unaona hizi apartment hizi ilikuwa five, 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 yani ilikuwa flat. Na nilikuwa huko juu. So nikakuwa ni acha ning'ang'ane niende ni kama nimekaa chini mtoto analia. Ndio sasa nikapiga neighbor, ndio akakuja at least akanisaidia. Akanipeleka hosi. Nikafanywa first aid, nikaambiwa kwanza tuende tu report. Tukaenda tukareport for the first time, nikaambiwa rudi kesho uambiwe kesi yako imepewa nani. Kule nikaambiwa huyu hata amechoka kidogo huyu askari. So nilipochoka Kawangware. Huyu askari ametoka. Nikaambiwa following tena niende. Kwa naambiwa hebu mngojee hapa, lakini alikuwa anafaa aende ushago jana, in case arudi mtapatana. So that time mtoto ni mtoto ni mdogo, 1 year.
Ni mdogo ya.
Hajui hata kuongea, hajui kutembea. Siku kwa ikakuwa ni hard. Huyu neighbor akaniambia, but just enda tu upone, then tutajua hiyo within the next month. Yeah. So that nikakuwa huyu jamaa mpaka nikamtafuta tena hapatikani. Because nilipata tu amenitumia 2000 tu. After that, yeah, alinitumia 2000.
After amekukata?
So mimi nikakuwa nika feel insecure. Ndio nikauza kila kitu kwa nyumba, nikakuja kukaa Jogoo Road. Yeah. So hapo ndio maisha ilianza tena in a new place.
Oh, ulianza tena life yeah.
Nikaacha job, sina msichana. Huyu msichana mpaka aliona hiyo maneno imetendeka. Because alikuja akasikia hiyo story. Because alikuwa anakuja on Monday morning. Hata namtafutanga mpaka kwa simu saa hii nijue vile nitamfikishia pesa yake. Sikuwa nimemlipa hiyo mwezi.
Alienda, maybe aliogopa.
Alienda kabisa, aliogopa kabisa. Yeah. Sika
Na that time venye alikukata akakutumia pesa, ashai kupigia tena, ashai kutafuta?
No. Hatujatafutana tena because mimi nilikuja nikachange line, nikahama. Facebook nikablock, WhatsApp nikablock. So hata in case nilikuwa napigwa na private number sana because I am sure he was very worried.
Yeah.
But mimi sikuwa nashika. So ikakuwa ni wacha ni change tu number. So ndio nikapata hii namba yangu natumianga sasa hii.
Okay. Okay, so from your incident wewe kama Diana, umelearn nini?
You have to be ready to get in love. Yeah, well, that is what I say. You have to be ready.
Yeah.
Huwezi patana na mtu hapa tuingie in love ati tu mara moja. You have to be ready. Yeah.
Okay.
Psychologically, physically.
Yeah.
Yeah.
Wewe una feel like ulichukua nini time kidogo sana kumjua, maybe that's maybe au kujua the a violent aspect of him, kitu kama hiyo.
Hata sisemi, yeah. Sikuwa na expect actually. Hata sasa mwangalie tu hivi huwezi expect mtu anaweza fanya hivyo because si ati kukosa pesa anakosa. Yaani mi sikuwa na expect. Sikuwa na expect afanye ama anaweza fanya kitu kama hiyo. And then making decisions, because I am sure if singe make decision such, it was a wrong one, yes, because huyu mtu alikuwa ananisaidia and then we were to get married after long. So though mi sikuwa nataka, tulikuwa tunakaa kila mtu nyumba yake. So decision making is something important.
Okay. Okay, sawa.
Because this thing, after even kuhamia Jogoo Road, nikuja kulala Mama Lucy almost a month end.
Juu ya hiyo kidonda ama?
Yeah, nililala hosi Mama Lucy a month and some days.
What happened?
The same same kidonda tu. Ilibidi sasa niende nifanyiwe tena.
Ilikuwa ngumu because mtoto wangu alikaa social hall. I used to call my relatives simu. Sijui niko hosi, kuja unisaidie niletee kachai.
They didn't come.
They didn't come. I am very bitter with them actually. I don't even want to see them.
Okay, na hiyo maybe tuseme kukosana hiyo with maybe ka misunderstanding, acha tuseme hivyo, between wewe na wa relatives wako. Ilianza ukiwa mtoto ama imeanza tu of late?
Of late when I started working, when ikakuwa ni umepata pesa, these things happen, umepata pesa, wewe hujapata pesa. Umepata na huko home, vile umevaa ndio unadetectiwa. Kama umevaa vibaya, hauko kazi wewe. So ikakuwa ni like that way. So nikiwapigia simu niwaambia niko hospitali, sasa watajua hiyo ni pesa inahitajika. So they ignored me by the way.
Hakuna hata mmoja mwenye alibother.
Mwenye alikuja tu ni mmoja. Alikujanga nikidischargiwa. Kukuja hakuambiwa the full information because actually vile daktari walisoma walisema sasa hatutawaambia, watajulia huko mbele, wachana na wao. Alikuja na akadischarge. Na tukaenda kwake. Ilikuwa saa 2, nilidischargiwa usiku. Na tukaenda kwake saa 2, juu alikujanga usiku. Kuja usiku kwenda kwake asubuhi. My relatives sijui niliwaona mwaka gani. Relatives nilikuwa napiga simu na nataka kwenda hospitali with this and this and this. Na wapata asubuhi kwa amenikariria hapo asubuhi ya 6:30. Ati tuambie ukweli chenye ulikuwa unafanya ama ni mimba ulikuwa unatoa. So mimi nikakuwa hiyo kitu wanga inaniuma mpaka saa hii, but naombanga Mungu sana. Wakaanza kuniambia sijui ni mimba ulikuwa unatoa because at times I was bleeding huku juu ile damu imevunjika huko ndani, so inajitoa. So wakaanza kuniambia sijui ni abortion umefanya, sijui nini, because at times nilikuwa na ile damu yenye nilibleed huku juu, ile ya ndani sasa hiyo inafaa lazima itoke. So inatoka kama periods. So daktari akasema hata alikuwa na bleed. Hey, sijui kuna bleed, hiyo ni mimba ulikuwa unatoa. Na imagine nilichukua mtoto wangu tukatoka kama tunaenda tukiomba fare kwa barabara. It was very
Mwenye alikuja kukutoa hosi, hakubother pia kulipia fare.
Sasa umesikia wameniraukia 6:30 wakuja kunisomea. Unasikia? Kunisomea hiyo asubuhi, mimi nikasikia nikalia sana by the way. Because at that time nilikuwa nimejaa masindano huku, huku madrips, huku kudungwa, nilikuwa nadungwa hii mkono sana. So imejaa, at least ninataka ile time ya kurelax. Huh? Naona kulala kwa kitanda ya usio ni kama kuchoka. Because all time ni hapo kitu tu ni kutoka kwenda choo kurudi. Of which hata sikuwa naweza juu nilikuwa na hiyo tumbo ilikuwa inanisumbua pia.
Nasumbua.
So mimi nilichukua mtoto wangu, nikachukua makaratasi zangu, nikachukua dawa zangu, nikatoka nikaenda nikiomba fare. Ndio nikarudi kwenye nilikuwa nakaa.
Kwa Kawangware sasa Jogoo Road, okay.
Ah no, nilikuwa nimehamia Jogoo Road. Yeah. Sasa nikahamia huko. Nikarudi sasa huko. Kurudi huko nikakaa 2 weeks, caretaker akaniambia nyumba yako inafungwa ama utoe vitu uende. Nikakaa 2 weeks, kukaa 2 weeks caretaker akaniambia nitakurelease utoe vitu zako nisifungie
Nyumba.
It was very bad at that time.
Okay, na hiyo time yenye unasema mtoto wako ulikuwa hospitali, ulikuwa umelazwa hospitali.
Yeah.
Mtoto wako alikuwa anakaa na nani hiyo time?
Social hall. Huko ya hospitali ya.
Oh, mlienda na yeye huko?
Nilianza kuumwa usiku nikapelekwa na mtu huko.
Okay. Oh. Na how is the relationship sahi na hao relatives wako?
Not that good. I won't say. You see, one thing I say, there is power in sharing a story. Because when I shared my story at first, my life changed. Nikakuwa vile watu walikuwa wananiona, sio vile niko, madeni nikalipa yote. There is power. So, saa hii hata sasa ndio wanaanza kunitafuta. Let me say the truth. Ndio wanaanza kunitafuta.
Do they ask for forgiveness ama?
No, they have never. But I don't even pick their calls. I do not feel right, but time will come. I will feel right. Yeah.
Wanasemanga kuna always a right time to do something.
Yeah, I will feel good. Time itafika tu. Saa hii bado. Time itafika. I am just calling pole pole. Yeah.
Okay. Sawa, na let's talk about life. How is life sahi?
Life is good. Being a single mom, it is good. Parenthood is good. Yeah. Actually, I'm doing something because I'm employed. At least I can be able to balance my own bills because I pay my bills, my house bills. It is good. I wouldn't say it's bad. Okay.
Hey, umesema ukiwa mdogo ulikuwa abused.
Yeah.
Ulikuwa abused na watu.
Okay.
Does it affect you in any way right now?
One thing, right now haini affect sana like how it did huko nyuma because I came to share my story.
Or before ushare your story, it used to.
Yeah, ilikuwa inani haunt sana. Actually, I used to feel bad. Mpaka saa ingine unapitia mashida. Eh? Unakalishwa kwa dem, eh? Mnakaa na dem, mlipiana nyumba, unaenda pana kuchapa. So ilikuwa mpaka nauliza Mungu, kwani it is because of these things I did? But this sharing a story inasaidia ku make peace within the past, because when I shared my story at first time, imenipea amani, inaenda ikinipea amani. I am very sure.
Ni kama unaji accept actually.
Yeah. And that time will come that I will be okay. Nitakuwa na amani kabisa. Sisemi sina amani, niko na amani. But sharing a story gives peace within the past. Yeah.
Okay, sawa. Your last words pale tukimalizia to our viewers.
I am a content creator too. Utaambia watu wako wanisupport.
Yeah, nitawekea link hapa chini, link ya YouTube yake. I'll ensure nimeipin. Yeah.
Yeah, nitashukuru sana. And thank you for hosting me. I hope Tameta TV will be the biggest online TV ever. Oh, yeah.
Yeah. Okay, thank you. So guys, that has been it. Tumekuwa hapa na Diana. She has a very amazing story venye amesema experience alikuwa nayo na boyfriend, childhood experience yake ameshare just in brief. So please go like videos zake, nitakuwa nimepin the link hapa chini, support her. Na pia kama unataka kumsupport in any way, tutaweka hapo number, kindly ensure that you reach her. And Diana, we wish you all the best in whatever you do.
Thank you so I love making new friends, by the way.
Yes, and now I'm your friend. Eh?
I love making new friends.
Yeah. Okay, sawa. Na we wish you all the best. Unataka uendelee kukua, upate peace, your heart ifeel cool kabisa. Yeah. So guys, see you next time in the next video and thanks for watching.
Bye bye.
Hebu waambie wa subscribe. Unajua watu wa subscribe mingi.
Hebu subscribe Tameta TV. Huh?
Yeah.
For more videos. One, two, three.
Bye.
Weka ka notification bell bwana.